Karibu katika sehemu ya tatu ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya pili, basi hakikisha unagusa hicho kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Na tulivyokuwa tumeishia katika sehemu ya pili ni mara baada ya kushuhudia Bibi Haeso akiwa anapokea maagizo kutoka kwa bidada Lejo ambaye akiwa amemwambia kuwa kuna siri nzito sana katika ufalme huu na kuna mpango wa siri ambao malkia ameweka wa kumteketeza kabisa mwanawe wa kwanza anayefahamika kama Wang, ambaye amekuwa akiumwa sana na kwa siri zaidi amehifadhiwa katika eneo hili la ikulu, na hapa anapitia mateso makali pasipo kupokea tiba yoyote. Kitu alichokuwa amekosea bidada Haeso ni kwenda kumtibia, na alifokewa sana na kupewa adhabu ya kunyanyua vitabu kwa muda mrefu, na akaambiwa kuwa atunze siri za ufalme huu kwani kuna maslahi ya kisiasa ambayo yako nyuma ya kila kinachofanyika. Wiki chache baadaye katika ufalme huu wa Goryeo, basi kulikotokea ukame mkubwa sana ambapo janga la njaa likaanza kuibuka katika maeneo haya na mfalme ilibidi kwenda kufanya maombi, lakini kwa bahati mbaya hali yake ilikuwa hairuhusu kabisa yeye kuweza kufanya maombi hayo ya kuomba mvua katika maeneo haya. Mtu wa pili aliyekuwa anapaswa kufanya ibada hii mbadala wa mfalme alikuwa ni Crown Prince ambaye tayari ana hali mbaya kule nyumbani, asingeweza kufanya jambo hili. Aliyekuwa amebakia katika eneo hili alikuwa ni mwamba Wangso ambaye kwa bahati mbaya sana hakustahili kabisa kufanya ibada katika eneo hili kwani alikuwa na kovu katika uso wake. Wananchi wakapiga kelele japokuwa mfalme alizimisha kwamba mwamba aweze kufanya ibada hiyo. Hasa kwa kuwa mtu mwenye kovu haruhusiwi kabisa kufanya ibada katika eneo hili, basi moja kwa moja wananchi wakaanza kumshambulia kwa kumpiga na matunda. Kaka zake wengine wote walikuwa wakishuhudia jambo hili. Kiufupi ni kwamba ibada hii ikaahirishwa mpaka baadaye. Rafiki wa karibu wa mfalme na mshauri wake wa jirani kabisa anayefahamika kama Jimong, siku ya leo alimfuata mwamba Wangso na kumwambia kuwa kila kilichoweza kufanyika katika lile eneo la ibada ilikuwa ni mpango wa mfalme na lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba wewe unakuwa imara kuhimili vishindo vya wananchi, kwani iko siku anatarajia ungeweza kuwa mfalme katika eneo hili. Mwamba Wangso akashangaa sana kuyasikia maneno haya, kwani kiutaratibu hastahili kabisa yeye kuwa mfalme katika eneo hili kwa sababu sio mzaliwa wa kwanza katika familia ya mfalme. Lakini bahati mbaya zaidi ni kwamba ana kovu ambalo alikuwa amesababishiwa na mama yake mzazi. Alafu leo anaibiwa siri kwamba mfalme anamkubali sana licha ya kwamba wakati mwingi anaonekana kutokumthamini kabisa. Na hii ndio siri ambayo mwamba Jimong alikuwa akimwibia jamaa. Tukio la kushambuliwa mwamba katika yale maeneo ya ibada lilihuzunisha watu wengi sana. Hata huyo Haeso naye alikuwa amepata huzuni kweli kweli. Akamfuata mwamba na kumwambia kuwa hakuna njia nyepesi katika maisha na kila njia ina ugumu wake, hivyo kuvumilia ni jambo la msingi zaidi na kuamini kwamba iko siku watu watakubali. Basi akachukua makeup zake na kuanza kumpaka mwamba katika lile eneo la kovu na akamwambia kuwa ningefurahi sana kama siku moja ungeenda kuifanya ibada hiyo. Maneno ya bidada Haeso yakamtia sana nguvu mwamba. Siku ya leo ilikuwa ni siku ya ibada, akatimba katika eneo hilo akiwa hana kile kinyago usoni. Tena kwa bahati mbaya au nzuri, ile hata alama ya kovu ilikuwa haionekaniki kwa sababu bidada alikuwa amempaka makeup. Wananchi wote wakawa wamemkubali kuweza kufanya ibada hiyo, na mara baada ya kufanya ibada hiyo, katikati ya jua kali kukiwa hata kuna mawingu, mvua ikaanza kuteremka. Ikawa ni ishara kubwa sana ya utukufu na kila mtu alistaajabu. Hata mfalme mwenyewe alibaki anashangaa kuona kwamba jamaa amekubaliwa na miungu katika namna ya kustaajabisha sana. Lakini kuna watu ambao walikuwa wameumia moyo, akiwemo huyu malikia ambaye hampendi kabisa mwamba kutoka alipokuwa mdogo. Hasa kwa sababu bibi Haeso alikuja katika hii dunia ya zamani sana, na haya mambo yote yaliyopita yalikuwa yameandikwa katika vitabu vya historia katika dunia ya sasa hivi. Akaja kukumbuka kwamba stori hii inafanana na stori moja ambayo inakuja kumuonesha mwanamume mmoja ambaye aliwahi kuomba mvua ikanyesha, na huyo mtu ndiye akaja kuwa mfalme katika ufalme. Sasa akashangaa kuona kwamba kumbe haya ninayoyaona sasa hivi yalikuwa katika vitabu vya historia na mimi nimerudi katika historia. Kwa ameshaelewa kabisa kwamba mwamba ndiye mfalme ajaye. Baada ya watu kusherehekea kweli kweli mvua, basi moja kwa moja bibi Haeso akatimba kwa mwamba Jimong. Huyu Jimong ni mshauri wa karibu sana wa mfalme na huwa anaonaga maono ya mbele, yani ana uwezo wa kugundua kwamba ni nani atakaye kuja kuwa mfalme siku za mbele, na hata swala la kwamba mwamba Wangso atakuja kuwa mfalme katika eneo hili ni yeye alikuwa ameliona na akamshauri mfalme kuwa Wangso ndiye atakayekuja kuwa mfalme, na mfalme ameanza kumpenda mwamba kwa sababu aliambiwa na huyu Jimong. Sasa bidada akaanza kumwambia kwamba nimewahi kumuona huyu jamaa katika vitabu vya simulizi na inaonekana huyu jamaa ndiye atakayekuja kuwa mfalme. Mwamba Jimong hakusita kabisa kusema kuwa ni kweli kabisa ndiye atakayekuja kuwa mfalme wa nne katika ufalme huu. Bidada Haeso akatimba kwa mwamba na kwenda kumkumbatia, kisha akamwambia kuwa vizuri sana kwa sababu umejaribu. Umeona sasa nafasi ya kujaribu ilivyokuwa na mafanikio makubwa katika maisha, hivyo hatupaswi kukata tamaa. Lakini mwamba akazidi kufurahia kwa kusema kwamba ni kwa mara ya kwanza nitamuita baba yangu baba kwa mara ya kwanza katika ufalme huu mara baada ya mvua kunyesha, na naamini kuwa huenda na mama yangu pia atanikubali. Siku ya leo mfalme Ikulu alipokea ugeni kutokea kwa mkuu wa majeshi ambaye alikuwa amemleta binti yake kipenzi ambaye mara nyingi alikuwa akimpenda sana Crown Prince wa ufalme huu na alitamani siku moja aje kuolewa naye. Sasa akamweleza mfalme juu ya kila kitu ambacho kinaendelea na mfalme akaridhia kabisa. Na jambo hili lina umuhimu zaidi kwani inaimarisha uhusiano kati ya mkuu wa majeshi pamoja na mfalme. Hiki kitu kinasaidia kuepusha masuala ya uasi katika nchi. Lakini Crown Prince alipoambiwa kwamba anatakiwa kumwoa mtoto wa mkuu wa majeshi alikataa na kukiri wazi kwamba anampenda Bibi Haeso. Bibi Haeso alikataa na kusema kwamba yeye hampendi na hayuko tayari kuwa naye. Basi jambo hili likawa limemhuzunisha sana huyu Crown. Siku zikasonga, hatimaye siku ya ndoa ikawa imefika. Crown Prince anamuoa mtoto wa mkuu wa majeshi. Katika ndoa hii Bibi Haeso alikuwa kando kidogo, lakini alipokuwa akitazama hii ndoa inavyoelekea akakumbuka kuwa katika vitabu vya historia amewahi kusoma kwamba mwamba Wangso atakuja Kumuua huyu Crown Prince pamoja na mke wake alikuwa amemuoa kutoka kwa mkuu wa majeshi. Akastaajabu sana kuona jambo hili, na kwa aina ile ya mauaji alikuwa ameyaona kutoka kwa mwamba, basi akajikuta anaanza kumuogopa. Jamaa akashtuka tu kwamba bibie mbona ni kama alikuwa anarudi nyuma, ikabidi kumfuata. Aligundua kabisa kwamba bibie huenda anakosa amani kuishi katika ufalme, akamkumbatia na kumwambia kuwa niko tayari, kwa sababu nakupenda, niko tayari kuhama katika ufalme huu nikaishi mbali pamoja na wewe. Lakini ajabu ni kwamba bibie Yesu akamsukuma mwamba na kumwambia kuwa mimi sikupendi wewe na kuna mtu ambaye nampenda. Sasa mtu ambaye anampenda ni kwamba anampenda yule mtu ambaye wakati ule dada yake anafariki katika eneo hili la ufalme alisema kuwa anamwomba bibi Yeso aweze kuolewa na mume wake kabla ya hajafa. Kwa akasema kwamba huyo ndiye ambaye anampenda. Jamaa alijisikia vibaya sana kuyasikia maneno hayo ya binti. Sasa huku tunaonyesha upande wa pili akiwa bibi amemfuata jamaa na kumweleza ukweli kwamba anampenda huyo mtu. Jamaa hakuwa na hiana yoyote, ikabidi kwanza kumshika bidada, lakini kabla hajamaliza jambo lolote katika eneo hili la ufalme akajitokeza yule bibi Lejo ambaye aliwakuta katika eneo hili, akakasirika sana na kumuita bibi Yeso. Sababu ya bibi Yeso kumpenda huyu Crown Prince ambaye anafahamika kama Wang ni ili kuepusha kile kifo alichokuwa amekiona kwamba Wang So atakuja kumuua huyu Crown Prince pamoja na mke wake ambaye ni mtoto wa mkuu wa majeshi. Sasa akaamua kumpenda huyu Wang ili aweze kuingilia katika ndoa hii na kuharibu kabisa ile mpango. Sasa ukweli ni kwamba Malkia akawa ameambiwa ili issue nzima na Lejo alikuwa amempa mpango juu ya nini ambacho anatakiwa akifanye. Mipango ijayo ikawa ni kumtilia mwamba sumu katika kinywaji chake, kwa maana ya huyu Crown Prince anatakiwa kufa kabisa. Sasa huu mpango aliweza kusikia Yeso na kwa bahati mbaya akaenda kumshirikisha mwamba ambaye anafahamika kama Wang So. Huyu jamaa aliposikia tu mpango huu, yeye akawa amekunywa kile kinywaji kwa mbadala wa kaka yake. Aisee, jambo hili likawa limetia uchungu sana katika ufalme kwamba ni nani ambaye alikuwa ametilia sumu katika vinywaji ambavyo wanavitumia watoto wa wafalme, na mwisho wa siku mwamba Wang So akawa amejikuta katika hatari hiyo. Bibi Yeso akawa ndio mtumiwa wa kwanza kabisa katika ufalme, akakamatwa na akapelekwa lock up. Sasa huku ufalme ikawa ni hoja kubwa sana, ni nani ambaye ameweza kufanya jambo hili? Lakini huyu Wang moja kwa moja akanyosha mpaka kwa Lejo, kwani ndio alikuwa amemwona siku za hivi karibuni, na hapa akamuuliza ni kwa nini mmefanya jambo hilo. Lejo hakuwa na maneno mengi, akamwambia kuwa kama unampenda bibi Haeso basi ni jukumu lako kwenda kumtetea na kuhakikisha kuwa anakuwa huru. Sasa mwamba atawezaje kwenda kumtetea ikiwa yeye ni mume wa mtu na inafahamika kabisa kwamba siku za hivi karibuni ameweza kumuoa yule mtoto wa mkuu wa majeshi? Mwamba akalalamika sana akimwambia Lejo kwamba utazidi kutumika na mamangu mpaka lini? Utazidi kufanya mambo mabaya mpaka lini? Utazidi kuwa mtumwa wa maovu mpaka lini? Haya maneno yalimuingia sana bibi Lejo, moja kwa moja akatimba mpaka kwa mfalme. Hapa akiwa ameshika leso akamkabidhi mfalme na kumwambia kuwa mimi ndiye ambaye nilikuwa nimetilia sumu katika vinywaji vya watoto wa mfalme, na kwa bahati mbaya sana kesi hiyo imeweza kumwangukia bidada Haeso asiyekuwa na hatia yoyote. Mfalme alijua wazi kabisa kwamba Lidio hawezi akafanya jambo hilo isipokuwa kwa shinikizo la mtu mwingine ambaye yuko nyuma yake. Akamkatalia sana, lakini bado Lidio akaendelea kusema kwamba ni yeye alifanya kwa akili zake. Mfalme akiwa anajilaumu kweli kweli, hakuna adhabu nyingine inayostahili mtu yoyote ambaye ameweza kufanya tukio kama hili isipokuwa ni adhabu ya kifo. Ikabidi basi kutoa adhabu ya kifo kwa Lidio. Bibi Haeso akawa ameachiliwa, na hapa Lidio akawa amekamatwa na moja kwa moja akapelekwa selo kusubiria siku yake ya kifo. Jambo hili lilimhuzunisha sana Haeso. Akaenda mpaka malangoni kwa mfalme akapiga magoti, kisha akaomba sana akisema kwamba Lidio hahusiki katika jambo hili. Akalazimisha huku akiendelea kupiga magoti. Kila mmoja alikuja kando yake aliendelea kumsihi dada na kumwambia kuwa hakuna mpango wala oda ya mfalme ambayo imewahi kuzuiliwa kisa magoti ya mtu nje ya ufalme. Bado bidada aliendelea kushinda katika eneo hilo licha ya kwamba mvua ilizidi kunyesha. Lakini Wang yule Crown Prince akatimba katika eneo hilo na kumsihi bidada aweze kuondoka katika mvua. Lakini bidada akiwa anaendelea kulia katika mvua akaja mtu na kumkingia. Kuja kutazama kwa makini anakuja kugundua kwamba ni mwamba Wang So alikuwa akimjali bidada. Hata mfalme mwenyewe hukumu hii haikuwa imemfurahisha, ilimsababishia maumivu kiasi, alijisikia vibaya sana. Wakati huo huo akatoa adhabu kubwa sana ya kwamba bibi Haeso anatakiwa kutupwa mbali kabisa ya ufalme na hapaswi kabisa kusogeleana katika eneo hili la ufalme. Basi bibi Haeso akawa amepelekwa mbali katika eneo la mapori. Baada ya bibi Haeso kupelekwa mbali ya mji, basi tunarudi katika eneo hili la ufalme. Kuna mpango wa siri sana unafanyika kati ya mtoto wa tatu wa Malkia ambaye anafahamika kama Hwang Yo, ambaye siku ya leo alikuwa ametimba na kukutana na mama yake, lakini akasikitishwa sana kusikia kwamba heti bibi Haeso yuko mbali ya ufalme. Akasema kuwa mama, nina mpango wa kuja kumuoa bibi Haeso, nahitaji arudi katika ufalme ili mipango yangu iweze kuja kutimia. Ni mwaka sasa umepita kutoka bibi Haeso alipotupwa katika maeneo yale ya mapoli katika kijiji cha jirani. Sasa huku katika ufalme hali ya mfalme ikazidi kubadilika. Haieleweki ni kwa nini mfalme anaumwa magonjwa ambayo hata haeleweki chanzo chake ni nini. Lakini siku ya leo akawa ameagiza kwamba bibi Haeso aweze kuja katika ufalme. Alipofika tu akamuuliza, je, wewe ni mtu ambaye unaionaga kesho? Kwa maana ya kwamba alihisi kabisa kwamba bidada Haeso huenda ana uhusiano wa karibu sana na tabia ile aliyokuwa nayo mwamba Jimong ya kuweza kuitazama siku ya kesho yake. Lakini pia akamwambia kuwa Lejo alikuwa akikupenda sana na alikuwa anasema una kitu cha kipekee katika maisha yako. Na wakati huo anaendelea kuongea na bidada, hali yake ikawa inabadilika na kuwa mbaya zaidi, lakini hakutaka mtu yoyote kuweza kuingia katika ufalme, hata malikia. Yani hakuna mtu alikuwa anaruhusiwa kujua siri hii kwamba yeye alikuwa akiumwa. Na akamweleza bidada na kumwambia kuwa kuwa makini sana, usije kumwambia mtu yoyote kuhusiana na hali yangu. Kiufupi ni kwamba hakuna anayejua siri ya kwamba mfalme Mfalme anaumwa, akiwemo Malkia, kwani mfalme aliweza kushtukia kwamba hata Malkia huenda yuko nyuma ya hili jambo. Sasa katika episode ya 4 itakwenda kutupa majibu nini ambacho kitakwenda kujiri. Ni kusiti kugusa alama ya kusubscribe na alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata kazi zetu. Lakini kumbushe tu kwamba kazi hii iliweza kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili episode ya kwanza mpaka episode ya 40, basi unaipata kwa mtonyo wa shilingi 2500 tu. Utakapokuja inbox kupitia nambari yangu ya M-Pesa 0622113984, utakaponicheki kupitia nambari hiyo, basi utakuja inbox na kuweza kufanya malipo, kisha baada ya hapo utaipata tamthilia hii iliweza kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili moja mpaka fainali.